Mchezo uliokuwa unasubiriwa kwa hamu ni kati ya Simba Sport Club dhidi ya AS Vita ambapo utapigwa hapo kesho kwenye dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, na tunaambiwa tu wachezaji wote walikuwa kwenye majukumu ya timu zao za taifa tayari wamejiunga na wachezaji wenzao kujiandaa na mchezo huo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya AS Vita Club utakaopigwa kesho Jumamosi. Lakini sasa hebu tuangalie mchezo huo utakuwa ni vipi. Ni kwamba mchezo utachezwa Aprili 2 mwaka 2021, lakini pia makocha na manahodha wa timu zote watakuwa safi kabisa. Viingilio vipo namna hii. Uwanja ni Benjamin Mkapa, majira ni saa 10 kamili jioni. Lakini iko vipi? Ni kwamba Big Bon Sinza ndo pale ambapo tiketi zitakuwa zinapatikana pale, lakini pia Big Bon Kariakoo, pia Big Bon Mbagala, Engine Mwembe Yanga, tiketi zitakuwa zinapatikana pale, lakini pia Buguruni Shell tiketi zitakuwa zinapatikana pale. Sawa, lakini pia baadhi ya viongozi wa Simba wameweza kufunguka juu ya mchezo huo, na kocha Suleiman Matola anasema kesho ni lazima tupate matokeo ili tusonge mbele. Tumejipanga kupata matokeo. Tunamshukuru Mungu, hakuna mchezaji ambaye tutamkosa, wote wapo dimbani na kambini, na hilo litatupa mwanga kuwa tunaweza kufanya vizuri. Kocha msaidizi Suleiman Matola. Lakini naye Captain John Raphael Bocco anasema kwa upande wetu kama wachezaji tuko vizuri, tuna ari nzuri ya kuweza kupambana ili kufika malengo ya timu yetu. Tumefanya maandalizi mazuri na tunaamini Mungu atatusaidia na tutafuzu hatua ya robo fainali. Tuna wachezaji wenye uzoefu mkubwa na wanaoelewa kwa nini wapo kwenye klabu. Tuko tayari. Hayo ni maneno ya John Raphael Bocco. Lakini pia kauli mbiu ambayo wanaingia nayo ni ile ile do or die. Lakini pia wanasimba CAF wanasema wameturuhusu mashabiki 10,000 kuingia uwanjani, lakini lazima tufuate utaratibu ambao wametuwekea, ikiwemo kuvaa barakoa muda wote wa mchezo. Lakini pia tuhakikishe tunapeana nafasi ya viti vitatu. Hili ni agizo lazima kutoka pale CAF. Taarifa hiyo ambayo pia imetolewa kwa mashabiki wa Simba Sport Club. Wachezaji nao wako uwanjani, mambo yako vizuri. Bernardo Morrison naye yumo. Kwa hiyo kesho kazi wanayo mashabiki kwenda pale kuhakikisha wanashangilia timu yao ikifanya vizuri. Picha ni wachezaji wa Simba Sport Club wakiwa wanafanya mazoezi hayo kwenye uwanja huo wa Bunju Mo Arena kufanya mambo kuwa mazuri. Tunamwona kina Miraji Athumani pale, kina Sheva, pia kina HD Sandilunga, kina Mzamiru Yasini, Rasto Nyoni, kina Ndemla hao, mambo yanaenda vizuri. Bwana, hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Kama bado hujatufuatilia, hebu fuata kule Instagram account, tufollow kule kwa ajili ya kupata habari hizi za michezo na burudani. Lakini pia Instagram account yangu kumbuka ni officially ali_swalebas, utakuwa unanipata pale kwa habari za michezo na burudani. Sina la ziada. Ni yale tu kuhakikisha kwamba habari za michezo zinakufikia effectively, yani ipasavyo, masaa 24 siku 7 za wiki. Sina la ziada. Nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine, pia niseme tu kwa heri.